Shahidi wa upande wa Jamhuri katika kesi namba 27/2021, kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, Francis Evarist Mroso ameshindwa kuendelea na ushahidi katika kesi hiyo mara baada ya kuoneshwa video za CCTV za benki akitoa kiasi cha milioni 90 ambacho alimpa Sabaya kwa kuhofia kupewa kesi ya uhujumu uchumi au kupotezwa kama alivyoeleza awali mahakamani katika ushahidi wake. Shahidi huyo ambaye unaweza ukasema ni kiini katika kesi hii ametoa sehemu ya kwanza ya ushahidi wake kwa maana ya executive in chief au ushahidi wa shahidi katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa takribani siku tatu kuanzia Jumatatu Novemba 22 hadi leo Novemba 24. Leo Mroso alionekana kuwa mtulivu wakati akiangalia na kufanya utambuzi wa wahusika walioonekana katika video za CCTV za tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 za benki, video ambazo zimeonyeshwa akihesabu fedha pamoja na vijana wa Sabaya. Mara baada ya kutazama video hiyo kwa sauti ya unyonge mahakamani, Mroso alimwomba hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Daktari Patricia Kisinda amruhusu atoke nje kwa dakika chache kisha arudi kwa ajili ya kuhojiwa na mawakili wa upande wa utetezi kwa kile alichokisema amepata mshtuko mara baada ya kuona tukio hilo kwa mara ya pili. Dakika kadhaa Mroso aliporejea kutoka nje, shahidi huyo alimuomba hakimu aahirishe shauri hilo mpaka katika siku nyingine kwa kuwa hajisikii vizuri kiafya, na hii ni mara baada ya kuona tukio alilofanyiwa la kulazimishwa kutoa kiasi cha fedha milioni 90. Wakili wa upande wa Jamhuri Ofmed Mtenga aliunga mkono hoja hiyo na kumwomba hakimu aahirishe, kwani shahidi wao hayuko katika hali nzuri ya kiafya, na hiyo ni mara baada ya kuona video hizo. Ombi ambalo lilipingwa vikali na wakili wa upande wa utetezi Moses Mauna ambaye aliambia mahakama kuwa shahidi huyo ametoa ushahidi wake kwa muda wa siku tatu akiwa ameandaliwa vizuri, iweje ashindwe kuendelea kujibu maswali ya mawakili wa upande wa utetezi. Baada ya mvutano wa pande zote mbili kutoka kwa mawakili wa upande wa utetezi na mawakili wa upande wa jamhuri zikiambatana na hoja mbalimbali za kisheria kwa utaratibu wa mahakama, hakimu anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda akaahirisha shauri hili mpaka katika siku ya Jumatatu tarehe 29 mwaka 2021, ambapo tunatarajia siku hiyo shahidi huyu ataendelea na ushahidi wake katika sehemu ya pili, sehemu ya maswali ya dodoso ambayo unaulizwa na mawakili wa upande wa utetezi juu ya kile ulichokieleza mahakamani. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe mwanachama kamili wa Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la Habari Leo _TZ. Katika habari za michezo na burudani sisi ni Sport Leo. Asante, endelea kuwa nasi.